Jitihada za uhamasishaji wa matumizi nishati safi zinashika kasi kila uchwao kwa kuongeza uelewa kwa jamii ili iachane na matumizi ya nishati ambazo zimekuwa zikileta matokeo hasi kwa watumiaji pamoja na mazingira kwa ujumla. Idadi kubwa ya wananchi wa kijiji cha Ilulu kilichopo katika kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe wanasema katika makuzi yao wamekuwa wakitumia nishati ya kuni na mkaa licha ya kusikia kuwa kuna nishati ya gesi ambao wanashauriwa kuanza kuitumia.
Tunaomba serikali yetu itusaidie hata vijijini tupate hiyo gesi, tukaondokana na hayo ya kuangamiza misitu.
Kwetu huko hakuna, vijijini hakuna gesi, mjini ndo zipo. Vijijini ni asilimia kubwa tunatumia kuni.
Silijui, sijawahi hata kuliona lenyewe gesi. Nikata.
Pamoja na matumizi ya nishati zitokanazo na mazao ya misitu ambazo zipo kwenye kundi la nishati chafu ya kupikia, wanajamii wanakiri kuathiriwa na nishati hizo.
Unaharibu macho, na hata hivyo watu wengi wanaugua kifua. Kwa hiyo moshi sio mzuri sana kwa sisi wanawake tunaopika.
Serikali itufikirie, pengine gharama zishuke kidogo, pengine kila mmoja aweze kumudu kutumia gesi.
Wengine wanasema ni suala la muda, wakilinganisha na nishati ya umeme ambayo tayari imefika kijijini. Vivyo hivyo, matarajio yao ni kuona matumizi ya gesi ya kupikia inafika kijijini.
Tunaomba viongozi wetu wanaotuongoza wajue ya kwamba kuna vijiji ambavyo kweli hata mitungi ya gesi hatuijui. Mimi naweza kuwa najua kwa sababu ya kwenda kufanya kazi mjini. Nimefanya kazi mjini nikatumia hiyo mitungi ya gesi, lakini huku kijijini ni kweli hakuna anayeweza kuifahamu. Anayefahamu au ametoka nje na hapa kijijini akaenda mjini, ataenda kukutana na hizo gesi.
Mzee Julius Mloke ambaye kwa vipindi fulani amekuwa akihudhuria katika kliniki ya macho anasema pamoja na sababu nyingine zinazochangia maradhi ya macho, mtindo wa wanajamii hasa vijiji vyenye hali ya hewa baridi wanaathirika kutokana na mtindo wa kuota moto pamoja na kupikia kwa kutumia nishati ya kuni.
Sababu ya moshi. Sasa mimi moshi nifanye nini? Mbona mimi nani naokota mwenyewe, napika mwenyewe chakula.
Mzee Lutengelu Boimanda Nyoni yeye anasema amewahi kubahatika kwenda mjini kumtembelea mjukuu wake na anataja kuona maajabu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia katika mazingira ambayo alifurahia uharaka na usafi katika uandaaji wa chakula.
Nachotaka kinani hicho cha nani egesi hicho, mbona hakina moshi kile? Utakuta chakula hapa kimeungua tayari, hata kitu gani kimechoma humu ndani. Yaani tunashiba sisi, hatukijui kabisa mpaka leo. Mpaka leo mimi sikijui. Lakini utakuta mama, mimi niko Dar es Salaam. Nikuta mama bibi yangu, sio tunaongea tunaongea. Ugali unakuja huko mweupe. Amepikia wapi? Mbona moto hauonekani? Kumbe kuna kitu kidudu ndani huko. Sikijui mimi.
Wadau wa mazingira wanasema ipo haja ya serikali kuongeza jitihada za kurahisisha huduma ya upatikanaji wa nishati safi vijijini.
Kwa sababu ukiangalia wengi wanaojiwa, lakini wanasikia tu, tunasikia tu gesi, tunasikia tu gesi, hawajui hata mtungi wenyewe hawaujui kwa kuuangalia. Kwa hiyo nafikiri serikali iongeze jitihada za kuwafikisha kielimu huku watu wapate ufahamu mkubwa wa matumizi ya gesi, lakini nafikiri kupitia elimu watu watahamasika na wataona umuhimu wa gesi.
Mwaka 2023 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza Januari 26 kuwa siku ya kimataifa ya nishati safi. Emmanuel Kalemba, Habariwikiendi, Njombe.